Kauli hiyo imetolewa katika jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali lililofanyika jijini Mbeya, ambapo mwenyekiti wa NACONGO mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la mashirika hayo, ndugu Edson Mwakyembe, amesema sheria haziruhusu mashirika hayo wala watumishi wake kujihusisha moja kwa moja na siasa.
Katika kipindi hiki ambacho kama taifa tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi, ni vizuri mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakazingatia sheria na miongozo ambayo inaongoza NGO, ikiwa ni pamoja na kutofanya shughuli za kisiasa. Kwa sababu tunajua sisi NGO hatutakiwi kufanya shughuli za kisiasa, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakaa katika miko ya utendaji wa kazi, kwa sababu NGO ni shirika lisilokuwa la kisiasa.
Akizungumza katika jukwaa hilo, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mbeya, Bi Selina Mtenya, amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa mashirika hayo katika kutoa huduma kwa jamii ikiwemo elimu, afya na msaada wa kisheria.
Kama kuna mtu anawiwa labda kwenda kugombea kufanya nini, basi ajiengue huku kwenye NGO afu aende upande wa pili akafanye siasa. Lakini kimsingi shirika halitakiwi kujihusisha na masuala ya siasa. Lakini pia kuna masuala, tuna mashirika pia yanatoa huduma ya msaada wa kisheria, na wao pia tumewasisitiza. Kuna baadhi wanafanya huduma hizi pasipo kusajiliwa, na sheria imewataka kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria mwaka 2017 imewataka kila shirika ambalo linatoa huduma msaada wa kisheria basi lihakikishe limesajiliwa kwa mujibu wa sheria na liweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na pia hawatakiwi kutoza wananchi pesa yoyote. Sheria imeelekeza hizi huduma zinatolewa bure kabisa pasipo malipo yoyote. Kwa pia tumewasisitiza.
Aidha, baadhi ya viongozi wa mashirika hayo wamesema kuwa jukwaa hilo limekuwa ni fursa ya kujikumbusha majukumu yao, kujadili changamoto na kusisitiza dhamira ya kuendelea kuhudumia jamii kwa kuzingatia amani, utulivu na misingi ya sheria.
Sisi ni mkono wa kuume wa serikali yetu kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kusaidia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Mimi nafurahia jukwaa hili la mwaka la mkoa kwa mkoa wetu wa Mbeya kwamba imekuwa ni jukwaa muhimu sana kwa sisi mashirika yasiyo ya kiserikali, na tunatazamia kwamba kuwepo kwa majukwaa kama haya na kuzungumza changamoto na fursa mbalimbali tulizonazo kama mashirika, basi kutaimarisha sekta hii ya NGO, lakini vile vile kutaifanya jamii yetu sasa iweze kunufaika zaidi katika masuala mbalimbali ambayo yanatekelezwa na NGO zetu.
Jukwaa hilo la mwaka limelenga pia kuimarisha ushirikiano baina ya mashirika na kuwakumbusha watendaji kuhusu wajibu wao katika kipindi hiki nyeti kuelekea uchaguzi ili kulinda taswira ya sekta zisizo za kiserikali. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.